Sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la pili, kipindi cha Kwaresima, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 18 aya ya 18 hadi 20 na Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 20 aya ya 17 hadi ya 28. Karibu tusikilize Injili. Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, "Angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na Mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka." Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, "Wataka nini?" Akamwambia, "Agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto, katika ufalme wako." Yesu akajibu akasema, "Hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi?" Wakamwambia, "Twaweza." Akawaambia, "Hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu." Na wale 10 waliposikia, waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, "Mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile Mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika, na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, kama tulivyosikia kutoka Injili ya Mathayo, tutafakari kwa pamoja ujumbe unaosema kujitoa kwa ajili ya wengine bila upendeleo, bali kwa haki. Tulivyosikia katika Injili, anayetumikia wengine huyo ndiye anayekuwa amejitoa. Pia wengine hao ili kuwatumikia vema ni kutenda bila upendeleo, bali kutenda kwa haki. Tulivyosikia katika Injili, yule anayetaka kuwatendea wengine mema, anayetaka kuwatumikia wengine, lazima ajishushe, lazima akubali kuwa mtu mwenye haki. Kama tulivyosikia katika ombi la mama wa wana wa Zebedayo akimwomba Yesu wanawe mmoja awe mkono wake wa kuume na mwingine wa kushoto. Yesu anamjibu kuonesha haki inabidi itendeke katika utawala wetu. Haki inabidi izingatiwe katika kile tunalolipenda, katika yale majukumu tuliyokabidhiwa. Tusipendelee, tusijali kuwa hawa ni ndugu zetu tukawasahau wengine. Hii inatutafakarisha katika maisha yetu ya kila siku. Hii ni taswira tuliyojijengea mioyoni mwetu na akilini mwetu kuwa Ndugu yetu akiwa katika nafasi fulani, basi atatupendelea sisi ndugu zake. Hiyo Yesu leo anatukumbusha kuwa ni lazima tuwe watu wa haki, tusiwe na upendeleo. Yeye anatualika kuwa ukitaka kuwa mtu wa haki lazima utimize wajibu. Ndiyo anawaambia lazima atakayetaka kunifuata, atakayetaka kupata ufalme wa Mungu lazima awe ametimiza mapenzi ya Baba. Huo ndio wajibu ambao tumewekewa. Hiyo ndiyo taratibu tuliyowekewa na sheria mbalimbali. Hivyo nasi ili tupate haki ambayo iko sahihi, lazima tutimize wajibu, tutimize sheria na majukumu mbalimbali tuliyowekewa bila kuangalia upendeleo kuwa huyu ni ndugu yangu au huyu ni watu ambao niko karibu nao. Tatizo kubwa katika jamii yetu ni kwamba upendeleo unapozidi, mambo ndipo yanapovurugika. Tunaona ni mara ngapi wale ambao wamependelewa hata hawana sifa za kutumika katika ile nafasi waliopendelewa, na mambo huenda kinyume na matazamio ya watu. Wanapopewa nafasi ambayo hawana sifa ya kutumikia, ndiyo wanashindwa kutimiza yale majukumu na matatizo yanazidi kuendelea. Nasi tujifunze kutoka kwa Yesu kuwa lazima tufate haki, lazima tufate utaratibu, tuzishike amri za Mungu ambazo ametuwekea, ili zenyewe kuziishi kwake ndizo zitakazotusaidia kuurithi ufalme wa Mungu, ndizo zitakazotusaidia kukaa kuume kwa Baba, ndizo zitakazotuamulia tukae upande gani wa Baba. Basi katika kipindi hiki cha Kwaresma ambayo Mama Kanisa ametuwekea, ndiyo wakati wa kujipatanisha, tuache yale yote ambayo tulikuwa tumejishikamanisha nayo, ambayo yako tofauti na haki, ambayo yanafuata upendeleo ambao unawanyima wengine haki zao, ili nasi tuweze kustahilishwa, kwani yeye ametujia ili sote tupate kukomboka. Ametujia ili sisi sote tulio wa dhambi tupate kuokoka. Basi tusipendelee, bali tuishi kwa haki, kwa kufuata amri zake, ili nasi tuweze kuurithi huo ufalme ambao amekuja kuteseka na kufa msalabani akitimiza wajibu wetu. Yeye alipokufa msalabani hakupendelea watu, hakupendelea kabila fulani, hakupendelea tabaka fulani, bali alikufa kwa ajili yetu sisi wote wanawake wa dhambi. Basi nasi tujifunze kumfuata yeye aliye njia yetu na aliye mwanga wetu. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tufanye mageuzi ili atakapokuja kwa ile siku ya hukumu tuwe katika mkono wake wa kuume. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Verus Patrick Nsekela wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.